ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea na kutaja kuelezea miujiza aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo ni almujiza as-sabi'a, muujiza wa saba. Ba'irun yashku ilayhi sahibahu, ngamia akimshtaki mmiliki wake. Muujiza wa leo ni ngamia anamshtaki yule mwenyewe anayemmiliki, bimaana ni kesi ya mtu na mnyama wake mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almujiza as-sabi'a, muujiza wa saba, ba'irun yashku ilayhi sahibahu, ngamia aliyemshtaki mmiliki wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Ya'la ibn Murra qal kuntu jalisan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhata yaumin, siku moja, idh jaa jamalun, pindi ghafla akatokeza ngamia, yahubu, akitembea kwa mwendo wa haraka haraka. Bainama kuntu jalisan ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaum, siku moja, idh jaa jamalun yahubu, mara akatokeza ngamia anakuja haraka kwenye mkao wetu mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule ngamia akaja, hata dharaba bijiranihi, mpaka akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina yadaihi. Ay jaa yamshi, yule ngamia akaja akitembea kwa haraka, hata wadaa unuqahu, mpaka akaweka shingo yake amama nabii sallallahu alayhi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni kisa anaelezea Ya'la ibn Murra kwamba amekaa na Mtume, mara ghafla akatokeza ngamia anakuja kwa mwendo wa haraka. Akaja ngamia yule akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma dharafat ainahu, yule ngamia kisha akaanza kutokwa na machozi, macho yake yanatoa machozi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waihak undhur liman hadha aljamal, akamwambia Ya'la ibn Murra, hemu fanya haraka, undhur liman hadha aljamal, hemu harakisha, nani mwenye huu ngamia ambaye amekuja mbele yangu amepiga magoti anatokwa na machozi, hemu mtafuta mmiliki wa huu ngamia ni nani? Inna lahu la sha'na, huyu ngamia ana habari, ana tetesi, ana mashtaka huyu. Sasa hemu mtafute mwenyewe ni nani mwenye huu ngamia. Na mambo ya zamani, mifugo inajulikana wenyewe nani, hakadha. Mambo vijijini, mbuzi wako hataki akiingia kwenye zizi la watu, akienda kiangalia, sema ah, huu ndio mbuzi wangu, au huu mbuzi mtu ni mbuzi wa fulani. Sasa Ya'la ibn Murra akatoka kuzegea ni nani amiliki yule ngamia. Qala fakharajtu altamisu sahibahu, nikatoka nikaanza kutembea Madina namtafuta mwenyewe ni nani mwenye huu ngamia. Fawajadtuhu lirajulin min al-ansar, nikakuta yule ngamia anamilikiwa na familia moja ya Kiansar, ndio wenyewe wanamiliki ngamia huyu. Fada'autuhu ilayhi, nikaambia njoo bwana, wahitajika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ngamia wako yuko huko, njoo twende bwana. Basi yule bwana akatembea akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta ngamia wake yuko pale ampiga magoti. Yule bwana akaja, alipokuja faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bwana, ma sha'nu jamaluka hadha, huu ngamia wako ana nini? Amekuja ananishtakia mimi, kuna nini? Kwani huko kumetokea nini? Fakala wama sha'nu, yule bwana hajui nini, akamuuliza Mtume, kwani ana nini? Kunaendelea nini? Sijui mimi, kwani huyu ngamia ana nini? Qala la adri wallah ma sha'nu, mimi sijui tatizo lake ni tatizo gani, mbona yuko hapa, mimi sijui. Amilna alaihi, huu ni ngamia wetu tunamtumia kwenye kazi.
Wanadhahna alayhi, na tunamtumia kwenye kunyunyizia maji hakadha, tunamtumia huyu ngamia wetu. Sasa hatujaona tatizo lake, lakini tukawa tunamtumia ngamia huyu, tunanyunyisha maji na yeye, hata ajaza anisiqaya, saa hizi hataki tena masala ya kunyunyiza maji tena kama ule wa jana. Basi ile family wakati ule ngamia hataki kutumika tena, fa atamarna albariha, jana usiku tukaamua familia nzima annanharahu, tumchinje. Baada ya kwamba tumeona anatupa tabu, sasa hataki kutumika tena hakadha, tushamtumia muda mwingi tu, tukafikiana nyumbani kule tumchinje, annanharahu wa naksima lahmahu, kisha nyama tugawanye sisi kama familia. Basi yule bwana akamweleza Mtume hii habari kwamba huu ngamia sisi hakuna shida yoyote, tunamtumia, lakini hapa karibuni kidogo alikuwa anatusumbua, tumekubaliana family tumchinje tugawanye nyama. Kala Mtume akamwambia yule bwana, fala tafalu, usifanye hivyo, kwa mashtaka alionieleza usifanye hivyo. Hibuhu li, nipe mimi, nipe zawadi, nipe zawadi, au bi'nihi, ama niuzie, lakini usimchinje. Kwa mashtaka alionieleza usimchinje. Mambo mawili, nipatie hiba, nizawadie, ama niuzie. Fakala yule bwana akasema, madamu yule ngamia anawasumbua tangu mwanzo, akamwambia bal huwa laka ya Rasulullah, chukua, chukua huu wako, chukua ya Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule ngamia, fawasamahu biwasmi sadaka, akamweka alama kwamba huu ni ngamia wa sadaka, sababu ngamia wanakusanywa wale wenye mifugo, mbuzi, ngamia, nini, wanakusanywa pamoja, ni ngamia wa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia kwenye orodha ya sadaka ngamia kama yule, thumma ba'atha bihi, kisha akamwambia ha, nenda naye, lakini sio wako huu, saizi ni ngamia wa sadaka, kwa hiyo nenda naye. Ikaja riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam qala lahu ma li ba'irika yashkuka, una nini wewe ngamia wako anakushtaki, amekuja kwangu anazungumza na mimi, ameleta mashtaka. Mashtaka gani? Zaama, huyu ngamia anadai katika mashtaka aliyoyaleta, annaka afnaita shababahu, umetumia ujana wake sana. Alipokuwa ni kijana bado ni ana nguvu zake, umemtumia sana vya kutosha tu. Hata idha kabira, saa hizi amekuwa ni mkubwa sasa, hawezi tena kazi hakadha, wewe unataka atumike. Hata idha kabira turidu an tanharahu, wataka kumchinja. Hilo ndio ngamia hataki. Umemtumia ujana wake wakati ana nguvu, ulikuwa ukimtumisha, saa hizi ashakuwa ni mzee sasa, umri umeenda, bado wataka kufanya kazi na yeye hawezi tena, ukaamua kumchinja. Huu ngamia ndo anashtakia mashtaka kama hayo. Ikaja riwaya nyingine, huyu ngamia akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathrat al-amal, wale mabwana wananitumisha sana, wa qillatul alaf, na chakula kidogo. Kwa hiyo kazi nyingi, chakula kidogo. Huyu ngamia anamueleza Mtume tatizo la hiyo family, wanamtumisha sana, lakini chakula wanampa chakula kidogo. Na kama tunavyojua hata kazi za mjengo huku kwetu, ukitaka upige kazi ni ule ushibe, alafu ufanye ile kazi, kazi itaenda vizuri, lakini huko njaa alafu na kazi. Sasa ile family, yule ngamia wanamtumisha sana, lakini chakula chake ni kidogo. Akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao bwana, baada ya hao yote wataka kunichinja, lakini angalia wananitumisha sana, chakula kidogo, wakati mimi ni kijana nimetumika sana, saa hizi nishakuwa ni mtu mzima, wataka nichinje. Kala yule bwana akasema, sadaka, huyu ngamia anasema kweli, tulikuwa tufanya hivyo sisi wakati tulikuwa na nguvu zake tumemtumia, saa hizi kweli ni ngamia, sasa ni mtu mzima. Qala sadaq walladhi ba'athaka bilhaqi, amesema kweli huu ngamia, na kwa wewe ambaye kwamba umetumiliza kwa haki, kad aradtu dhalika, mimi nimetaka kumchinja kweli huu ngamia. Walladhi ba'athaka bilhaqi la afa, lakini kuanzia leo sifanyi tena hivyo, simchinji tena. Ikawa habari hii imeishia hapa. Huu ngamia kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushtaki, na Mtume kutatua kesi ile, kesi ya mnyama na familia. Mnyama akaja akashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, family ikaitwa, ikakonfirmiwa ni kweli tunafanya hivyo. Mtume akasema basi nipatieni mimi huu ngamia, wala msimuuze wala msimchinje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na mnyama kama huyu, kuja kwa Mtume akashtakia, Mtume akasikia, akaambia mwenyewe aje, akahoji, hakadha, akatoa mwelekeo. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.